Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Tandahimba mkoani Mtwara. Shirika la Viwango nchini Tanzania TBS limeendelea kutoa mafunzo kwa wajasiriamali na wasindikaji wa korosho katika wilaya ya Tandahimba na viunga vyake. Lengo kubwa ni kuhakikisha wanaendelea kutengeneza korosho bora na yenye viwango ili iweze kupata soko kwa urahisi ndani na nje ya Tanzania.
Sasa dhahabu ya kijani izalishwe tu kama dhahabu ya kijani, lakini tunataka dhahabu ya kijani yenye ubora iliyoongezewa thamani, kwa maana ya kwamba inazalishwa korosho inaenda kutumiwa na wateja iliyo na viwango, korosho zinazokidhi matakwa ya viwango, ambayo kwamba itauzwa katika masoko ya ndani na ya nje kwa kupendwa kwake kutokana na ubora wake. Kwa hiyo tumeona kwamba washiriki wakati wanajitambulisha wapo ambao wanajishughulisha na hii shughuli ya usindikaji kwa wingi wao, lakini changamoto bado ipo kwamba karibuni wote bado korosho zao hazijathibitishwa ubora. Lakini kuna hali ya kuhamasika kwao kwamba wapo, hata tumepata vikundi kadhaa hapa vilivyoshiriki katika maonesho ya washiriki wa uzalishaji wa korosho hasa bongwaji, wamepata nishani, wamepata zawadi. Hii ni ishara kwamba ni sehemu mojawapo ya kutilia mkazo kuona kwamba sasa ushindi wao wa ubanguaji mzuri uende sambamba na wanabangua bidhaa ambayo itakuja kufungashwa vizuri, lakini yenye kuthibitishwa ubora wa bidhaa yao na TBS. Tupo hapa kuwafundisha kwa leo kwa vitu gani, kanuni bora, namna gani usindikaji unatakiwa uwe, ufungashaji unatakiwa uwe, kanuni za usafi na usalama. Lakini kesho sasa wale ambao wana maeneo yao maalum ya ubanguaji na viwanda vidogo vidogo wapata nafasi ya kwenda kuwatembelea, tunaita kwa lugha ya Kiingereza on-site coaching. Baada ya kuambiwa kwamba hii ni korosho kwa picha, sasa tunakwenda kuiona korosho. Hiki ni kifungashio kwa picha katika mafunzo ya leo. Kesho tunaenda kuwaonyesha kifungashio katika eneo lao la uzalishaji na namna ya kufanya. Hiyo ndio utaratibu ambao tumeona kwamba ni namna ambayo tunasema kwamba ni mafunzo maalum. Hatuishii kwenye kuongea na kuwapa vitini vya kusoma, lakini tunafika na maeneo yao ya uzalishaji tuwaonyeshe ni namna gani utaratibu unatakiwa uwe katika uzalishaji.
Ndugu zangu, kundi lililolengwa kwa ajili ya mafunzo haya tunatambua ni wajasiriamali wasindikaji wa korosho wasiopungua 40 ambao tayari wanafanya shughuli za usindikaji na ufungashaji na kwamba tayari bidhaa zao zipo kwenye soko ila hazijathibitishwa ubora na TBS. Pamoja na hao, wapo vile vile ambao walishaanza taratibu za uthibitishwaji ila hawajaweza kufikia hatua ya kukidhi matakwa ya viwango vinavyotakiwa. Natoa rai wale ambao bado hatujaanza taratibu hizo, baada ya mafunzo haya basi tuweze kuthibitisha ili bidhaa zetu ziwe na ubora, lakini na wale ambao wanaendelea, naamini taratibu zitakamilika mapema ili waweze kuwa na hizo nembo za ubora. Niwaombe washiriki kutumia fursa hii ili kuwa bora zaidi na kukidhi viwango na vigezo, lakini kuwa walimu wa wengine ambao hawajabahatika kushiriki mafunzo haya leo. Sisi tunapopata mafunzo haya tusiyakumbatie peke yetu, twende tukafundishe na wenzetu, ili utakapofundisha unajua unatoa elimu, na elimu imezungumzwa katika vitabu vyote vitakatifu. Nenda katika msahafu wetu Qur'an tukufu, wanasema tafuteni elimu mpaka wapi? Juu chini. Maana yake tuwaelimishe wenzetu waweze kupata elimu, na wewe elimu utakayopata hii mfundishe na mwingine, utakuwa unatii amri ya Mwenyezi Mungu na unajitengenezea mahala pazuri baada ya siku ya mwisho. Lakini Biblia takatifu inasema mkamateni sana elimu, msimwache aende zake.